Wachezaji leo hawajatupa kile kitu ambacho tulichokifanya mechi ya kwanza, na laiti tungefanya vile, tungekuja na approach ile, hawa tungewafunga zaidi ya tano.
Lakini unazungumziaje maandalizi ya nini CHAN 2024 kwa hapa Tanzania?
Yako bomba, na ndo furaha yetu kama Watanzania kuona soka letu sasa linafahamika huko. Alafu nilisikia na draw itapangwa hapa, sijui kweli au ndo mambo ya mtandao. Kwa hiyo ina maana vile vitu vyote vya kimpira vinaletwa hapa. Kwa hiyo tuwapongeze tu wa viongozi wetu wanaouongoza huu mpira, wanafanya vizuri. Kwa hiyo leo na hakika Watanzania wote walikuwa na huzuni mpaka dakika za mwisho. Sasa hivi kila Mtanzania ana furaha.
Ukizungumzia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, tunaona Shomari Kapombe ametupatia Tanzania bao la mwisho, lakini Shabalala pia mechi iliyopita alishinda. Lakini pia leo walikuwa wanamzungumzia sana Kagoma kwenye mitandao, ukasikia Kagoma anaweza akapewa kadi nyekundu. Wewe umeonaje?
Unajua wale tuliocheza nao kwanza ma technician ilikuwa kila mchezaji mmoja mmoja kuweka mpira mguuni, kupiga chenga, kutoa pasi na kuama, walikuwa wanaweza, ndio maana wametupa tabu. Kila mchezaji mmoja mmoja alikuwa mzuri, lakini unajiuliza zile kadi kwa kupewa nani kasababisha? Kuna moja beki Dickson Job kapiga ndani, yeye akiwa mbali, mtu yuko mbele yake kachukua mpira, yeye akapiga tackle ya nyuma, kagusa mguu. Kwa hiyo lazima utapewa kadi. Lakini na nyingine pia alilizua mchezaji mwingine ikaja kwake, yeye yuko nyuma na yeye namba 6. Ukimwacha mtu pale akiingia kwenye 18 atakufunga. Kwa hiyo na mchezaji anatakiwa kwa vile aweze kugongana, aangalie kama hili linaweza kuleta madhara, basi kuhakikisha kwamba anaharibu yale madhara. Kwa hiyo kwa kupewa kadi hiyo ni kitu cha kawaida. Namba 6 yoyote anayogongana kadi ni lazima. Kwa hiyo kuna namba 6 wengi hata kwenye ligi walikuwepo, walikuwa wanapewa kadi hizo. Kwa hiyo mimi si hesabu kwamba kacheza vibaya au amefanyaje. Kagoma kacheza, ndio maana alivyotoka Kagoma wakajaribu kumtia mtoto ambayo bado hana uzoefu ya yule, akafanya vitu vya ajabu. Wao wenyewe wakaona bora wamtoe. Vile ni vitu vya ajabu. Wasidharau, sio mashabiki tunalo nyongo. Kile kitu kila mshabiki wa mpira kimemhuzunisha. Huwezi kumuingiza mtoto hana uzoefu kwenye mechi kama hii. Tunahitaji matokeo. Kama tumeshinda muingize ukamjenge, lakini hatujapata matokeo unaenda kutia mtoto. Ndio maana wakaadhirika ndani ya dakika 15, naona wakamtoa kwa sababu alikuwa kila anachopata anafanya utoto wake.
Shukuru, unawaambiaje mashabiki wengine wa Tanzania kuelekea mechi ijayo pia?
Niwaambie tu Jumamosi tujazane kwa wingi.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta, akaiweka pabaya.